Taarifa zilizotufikia hivi punde, abiria zaidi ya abiria 50 waliokuwa wakisafiri kwa basi la kampuni ya Skyline linalofanya safari zake za kutoka Dar es Salaam na Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara wamenusurika kifo baada ya basi hilo kuteketea kwa moto uliokuwa njiani katika eneo la Mtumbatu wilayani Kilosa mpakani kabisa na wilaya ya Gairo mkoani Morogoro. Mashuhuda wa ajali hiyo walisema waliona moto mkubwa chini ya gari hilo na kia kuanza kupiga kelele kwa dereva, ambapo abiria waliokuwa ndani ya gari hilo waliposikia kelele hizo ndipo na wao walipoanza sauti na ndipo dereva wa basi hilo aliposimamisha gari hilo. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Haji Majid Mwanga aliyefika katika eneo la ajali akikutana na katibu wa CCM wilaya ya Kilosa Shaban Mdoe pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa kuzungumza na abiria hao, alisema anachoshukuru ni kwamba hakuna madhara makubwa yaliyotokana na ajali hiyo ikiwemo majeruhi wala vifo. Mkuu wa wilaya Mwanga aliwatoa hofu abiria na kwani ulinzi na usalama wao pamoja na mali zilizosalia utakuwepo wakati wote hadi pale usafiri wa kuwachukua na kuwafikisha mwisho wa safari yao utakapofika. Pia mkuu wa wilaya aliwaeleza abiria hao kuwa kuhusu upotevu na mali zao mbalimbali, utaratibu na utambuzi na tathmini utafanyika kwa mujibu wa taratibu, hivyo watoe shaka juu ya mali zao, kwani basi hilo lina bima kwa mujibu wa taratibu za usafirishaji wa abiria. Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Kilosa amewataka madereva pamoja na wamiliki wa magari kusafirisha abiria kwa mikoani kukagua magari yao kabla ya kuanza safari, huenda likatokea lolote la kutokea na kama hivi lilivyotokea. Katibu mkuu wa CCM Kilosa ametoa hofu kwa wote ambao waliokuwepo ndani ya basi hilo kusema kwamba hakuna yoyote yule aliyekumbwa na matatizo baada ya gari hilo kuteketea. Katibu wilaya Kilosa amesema kwamba wamiliki wa vyombo vya moto barabarani wawe makini, kwani kabla gari haijaanza safari ya kutoka mkoa fulani kwenda mkoa fulani, wakaguzi wanatakiwa wasikague gari hizi, kwani haya ni maisha ya watu. Mkuu wa wilaya akimaliza kwa kusema kwamba anaiomba serikali waanzishe utaratibu wa mabasi yote yaliyokuwepo hapa nchini Tanzania waweze kukaguliwa au kuwepo na maafisa usalama pale stendi kabla gari haijaweza kutoka, waweze gari kuikagua kwa kujiridhisha, mwishowe magari yaruhusiwe kwenda kuwapeleka abiria pale ambapo abiria wanapokwenda. Mkuu wa wilaya akisema kwamba na kutoa msisitizo, haya hizi ajali zinazotokea leo mara kesho zimeshawaathiri watu wengi sana. Kadri siku zinavyozidi kuongezeka, watu wakiwa wanakutwa na matatizo mbalimbali katika mabarabarani huko utasikia huyu amefiwa na huyu na huyu amepata ajali na hii. Anaomba madereva pamoja na wamiliki wa vyombo vya moto barabarani wawe makini, wawe wa kwanza kulinda haki za abiria wao na usalama wa abiria wao na mali zao kiujumla. Hii ni InkMedia na hii ni NewsArea. Mimi ni Mpekuzi.com. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko pia tunapatikana kupitia Facebook, Twitter, Instagram. Tunapatikana kupitia InkMedia TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya InkMedia kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni Mpekuzi.com nikiendelea kukujuza habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri mkoani hata nje ya Tanzania. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa InkMedia, kwani sisi ni miongoni mwa hao wanaofanya ukweli kabisa, uhakika kabisa ndani ya InkMedia hutaupata. Endelea kuenjoy kabisa matangazo mubashara kabisa kitokea kona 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 ya bara la Afrika na bara la Ulaya na ndani ya taifa la Tanzania. Hii ni NewsArea.
Mimi ni Mpekuzi.com.